Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozeni bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza, ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi, ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali? Rudi kuone mara mwisho.
Hapana. Hapana Lei. Nikwambia wote nitawaua.
Wakina nani?
Wote waliokufanyia ubaya mimi nitawaua.
Watu gani basi sikuelewi?
Waliokufanyia matukio mabaya mimi wote nitawaua.
Matukio gani? Matukio gani basi sikuelewi?
Waliokufanyia matukio mabaya mimi wote nitawaua.
Matukio gani? Matukio gani sikuelewi? Hi. Yaani makaka wengine bwana. Mimi mzima namba nimekufa. Sijashakuwa machizi.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona sikuoni? Leo uko wapi my darling?
Oho, kweli wewe ni bahati yangu. Toka ile siku uondoke machoni mwangu nilidhani sitokuona tena, lakini leo nimekuona. Vipi sasa kuhusu ile jibu langu?
Hivi wewe unajielewa kweli?
Ndio, najielewa.
Unajitambua?
Ndio, najitambua.
Eti najitambua. Wewe siku ile nilikwambiaje?
Naelewa, lakini hebu elewa sasa, kwa kweli mimi kweli nakupenda, ni kweli na maisha kweli nakupenda. Nataka kweli uwe mke wangu.
Wewe alikwambia mimi nimekuja mjini kuwa mke wa mtu au wala mtu nani? Mimi nipo kibiashara zaidi. Sijaja kuwa mke wa mtu wala wala. Sijui unaelewa?
Yaani simaanishi kwamba nataka tu kwa ajili ya kukutumia. Hapana, nakupenda kweli, namaanisha kama nakupenda. Nataka uwe mke wangu. Nielewe basi. Mbona uko hivyo?
Eti uwe mke wangu. Wewe siku ukijipata njoo niambie tukamalizane. Habari sijui mke wangu sijui nini, mimi mambo hayo sinaga mwenzako. Mjini nipo kikazi zaidi.
Please, naomba unielewe basi.
Em, wewe. Usiniletee uchawi wewe. Muone kwanza.
Kipe.
Niambie. Alafu ongea haraka haraka na mambo yangu ya kufanya. Hapa penyewe nimetii tu wito kwa ajili yako na kusikiliza.
Kipe. Hivi Kipe, unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda? Kipe, maneno yako siku ulivyoniambia, mimi bado mpaka sasa hivi yananiumiza moyo wangu Kipe. Kipe, mimi nakupenda. Kipe, mimi bado nakupenda.
Umemaliza?
Sio hivyo.
Umemaliza? Na mambo yangu ya kufanya na haraka zangu, nadhani umenielewa.
Kipe.
Niachie. Wewe kaa mbali na mimi. Kumpenda nampenda, ila siwezi kurudisha msimamo wangu nyuma. Itanibidi nijikaze kama mwanaume.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozeni bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza, ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi, ni lini utarejea? Dari chakula yangu.
Za kwako? Salama tu za wewe.
Safi za kweli.
Ah, mna mbona mimi nipo?
Umepotea uonekani shoga yangu.
Mimi nipo bwana.
Ehe, vipi tena?
Mungu asaidia tu za ulipotoka.
Ah, natoka hapo gengeni.
Vizuri. Hivi nikuulize kitu shoga yangu.
Niulize.
Hivi kwani mimi usoni na nini?
Usoni na nini kivipi yani?
Yaani maana huwezi amini, kila nitakayekutana naye ananikimbia, wananiogopa, yaani sielewi kuna shida gani yani.
Wanakukimbia tena?
Ndio, ndo nashangaa kwako nikimbie.
Sasa kwa nini nikukimbie?
Ndo sielewi maana watu wananikimbia kimbia, labda kuna shida usoni kwangu.
Labda wao ndio wenye matatizo kwa kweli. Mimi hata sioni tatizo lolote kutoka kwako.
Inaweza ikawa kweli hao ndio wenye matatizo. Maana sielewi, maana kila mtu nikikutana naye ananikimbia, maana ananiogopa, yaani sielewi shida nini.
Upo sawa tu shoga yangu, hata usiwe na wasiwasi.
Basi shoga yangu haina shida.
Ngoja mimi niwahi nyumbani nikapike, unajua tena mchana huu mchana.
Sawa, mimi nipo.
Aya, poa.
Haya.
We vipi mambo ya kuvutana vutana njiani?
Hamna, nilikuwa naomba unisikilize walau japo dakika moja. Najua inaweza ikawa ni usumbufu kwa upande wako, inaweza ikawa pia nimekuingilia muda wako na mambo yako, ila kaa tafakari na ufikirie mpaka msela anaacha mambo yangu na kuelezea juu ya hisia zangu. Na hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, ila unanipuuzia kila ninachokwambia. Uende ikawa umepata mtu mwenye pesa kwa ajili labda mimi sina pesa, umenichukulia msela, ila ukae ukitambua kwamba mapenzi ni hisia, mapenzi sio pesa. Na kingine, kabla hujampiga ndege, andaa mazingira ya kumuokotea. Yangu mimi ndo hayo tu, na kama nitakuwa nimekupotezea muda wako dadangu, samahani sana.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka nakonda. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza, ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi, ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, shida, japo hela mfukoni ipo. Nikikwaza wewe mapiko yako, napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali?
Ah, kaka samahani.
Bila samahani da.
Ah, unanikumbuka lakini?
Ya, nakukumbuka. Kwa nini nikusahau?
Naona siku ile ulikuwa mkali sana. Sijui shida nini.
Ah, mambo tu yanaingiliana, tunajua si wenyewe mambo mengi.
Amna, hata hivyo mimi mgeni huku.
Ya.
Nilikuwa naomba tu kampani yako kama hutojali lakini.
Kampani gani? Ya madawa?
Hapana. Mbona unanielewa tena vibaya? Sijamaanisha hivyo.
He. Sikiliza nikwambie kitu. Unajua mimi siwezi nikaa na kampani na wewe hata siku moja. Una mishe yoyote ya kunigea mimi. Unajua? Kula moja kijambazi. Kama inawezekana kunywa juisi ya gundi au unasemaje?
Samahani.
Unajua kuwa smart hivyo?
Ah, hamna. Yale zamani siku nishaacha. Mbona siku nikabisho nini napendeza sana nini?
Tai yako ile ya milioni 200 iko wapi?
Ah. Ule uzamani nishaacha siku hizi. Mbona siku hizi napendeza nini?
Jamani, kumbe unajua kuwa smart hivi alafu unavaa madudu yako isieleweka vile.
Hamna.
Ah. Haya. Mimi naenda zangu.
Ashu, sikiza. Jibu sasa kuhusu ile jibu langu.
Jibu la swali gani hilo?
Kwamba nakupenda Ashu, mbona hukunielewa lakini?
Sikia wewe, toka siku ile yani ulinivuruga, ulinichefua. Hakuna jibu lolote utakalo kutoka kwangu, sawa? Achana na hayo mambo. Alafu sio kila mwanamke utakayemwona basi atakuwa na wewe. Mimi sio wa hivyo.
Hebu nielewe basi, mimi kweli nakupenda, mbona uko hivyo lakini Shu?
Unanipotezea muda bwana.
Please, nielewe basi. Usifanye hivyo mwenzako.
Hebu achia mkono wangu. Usijaribu tena kunishika siku nyingine. Kaa mbali na mimi bwana.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona
Shoga yangu nimekumbuka.
Niambie.
Ehe, leo shoga yangu nilikuwa natoka sokoni. Shangaa nafika pale kwa bondeni bondeni pale mtu kanibana ukutani. Kuangalia Beja shoga yangu.
Beja.
Eh.
Alikuwa anasemaje?
Shoga yangu yaache kaongea maneno kibao, kaongea maneno kibao mpaka nimeshindwa cha kumjibu. Kaongea mpaka nimeonea huruma, sijui nakupenda, sijui yaani maneno kibao.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani?
Sijachukua uamuzi wowote ila sasa hivi nikiangalia naona kama sina hisia naye. Na yaani nikimwangalia kweli naona kama kweli ananipenda sasa hivi.
Changamkia fursa, kama mtu kajirudi, wewe usikwepeshe. Changamkia fursa na jilegeze dada. Mjini hapa.
Sijui nitaangalia lakini maana
Wewe mapenzi hayaangaliwi hivi hivi shoga yangu. Sasa legeza. Wewe unasema nini, wenzako wanasema tutampata lini? Shoga yangu utaishia hivyo hivyo. Achana wewe, achana na mambo yote. Yule kimwacha shoga yangu. Wenzako akimweka hapa, dada umpate. Utahangaika kila mganga.
Haya nitaangalia.
Haya.
Haya twende.
Ah, samahani. Vipi?
Poa.
Naona juzi haukunielewa nilivyoomba kampani yako. Namaanisha kwamba nilikuwa nataka tuwe wapenzi, yaani mimi na wewe tuwe wapenzi.
Aya, ongea hapo nakusikia.
Ni kama nilivyokwambia, naomba tuwe wapenzi.
Niangalie mimi juu mpaka chini, afu jiangalie wewe. Hivi tunafaa mimi na wewe kuwa wapenzi?
Ndiyo, kwani mapenzi ni mwonekano?
Sikia, kumlazimisha mtu kukupenda ni sawasawa na kumkumbuka mtu usiyemjua. Na nilishakwambia kunywa juisi ya kundi ukashindwa kuinywa, ukawapa watoto wakaichezea. Sijawahi kumshobokea mwanamke wala kambunda kwenye dunia, na sijawahi kupenda wala kupendwa. Nakwambia sitaki lawama na ndugu zako, sitaki lawama na wazazi wako. Ukiona inamba hii, ukiona inamba hii, ujue macho macho, shingo feni, macho balbu, miguu cheleani. Yaani ukinishobokea hii.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka la kona, wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali? Rudi nikuone mara mwisho. Hivi uko wapi switi? Nimekumisi mwenzako.
Vipi hapo Beja Smokers?
Kama kawa kaka.
Sikia sasa nikupe mchongo dogo Beja. Tunapajua pakata hapa katingi mwanangu.
Kuna kidemu kimekuja kipya kipya kinanisumbua kinoma. Sijui unakipata. Oya. Vipi mwanetu? Unanisikiliza au?
Acha tu mwanangu, niko mbali kichizi mwanangu.
Mbali wapi, mbinguni au?
Si unamjua ule demu ule shemeji yako ule wa kipindi kile, sijui unampata ule.
Kidemu gani iko kaka?
Yule alikuwa anampendaga sana kuja kuja maskani ule.
Ah. Da! Nishampata yule kambunda alikuwa anakusumbuaga wewe.
We acha tu mwanangu. Kidemu sikikopo kinanifosi sana.
Ya.
Kunifosi mwanangu, si unajua.
Ya.
Ila sasa hivi mwanangu najikuta nampenda, afu yeye ndo kasha move on, yani kila ninavyojitahidi kumuelekeza yani ajali kuhusu hisia zangu, yani mwanangu ananipuuzia, ananichukulia baridi. Unajua? Sema unajua nini mwanangu? Mimi yule demu nampenda sana. Yaani mimi niko nakuomba mwanangu, hata kama ukikutana naye, wewe namna gani vipi wewe muelekeze tu.
Kuwa makini. Afu chengine punguza bange. Mimi nakwambia. Kumbuka ule mchongo uliotokea siku ile ule. Mimi nishafuata na mademu wawili wanajifanyia tio, mimi nakupenda nakupenda nakupenda. Sikiliza nikwambie mwanangu. Kumbuka ile tukio tulilofanya ujue. Kumbuka mademu wengine unaweza kukutana tu mwana FBI. Mimi mwenyewe unajua ushanifuata mademu wawili ujue nimewakataa. Afu muuni afagilii mapenzi mwanangu. Angalia usizinde hizo bangi zako unazovuta zisikupelekeshe puta.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Uongee hivyo hivyo sawa, ila omba sana usije ukaingia kwenye wakati ambao unaupitia mimi.
Ah, kaa attention. Usizinde zinde maskani, usilalamike mdogo wetu wewe.
Mambo zenu.